Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Wangu nimeugawa katika maeneo mawili makubwa. Kwanza nitazungumza kama mjumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Utawala na TAMISEMI, ambayo ndio tulikuwa na jukumu la kujadiliana na serikali juu ya namna bora ya kufanya huu mswada ije kuwa sheria mzuri. Lakini pia nitakuja kuchangia sasa kama mbunge wa kawaida ili nione michango yangu serikali wanaweza kuiaccommodate. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Naibu Waziri wa wizara hii kwa ushirikiano mkubwa waliotupa wajumbe wa kamati wakati tunajadili mswada huu. Kwa mara ya kwanza katika historia ya mimi kuwepo bungeni, nimeshuhudia serikali ikikubali mapendekezo ya kamati zaidi ya 90%. Mapendekezo na schedules of amendment ambazo kamati tulikuwa tumeziona tukajadiliana nao, serikali wakazi accommodate. Kwa hiyo tunashukuru sana Mheshimiwa Waziri na timu yake na Katibu Mkuu Dr. Laurean Ndumbaro kwa kazi nzuri ambayo wameifanya. Lakini pia nimpongeze mtendaji mkuu wa wakala Dr. Bakari Jabiri na yeye kwa ushirikiano mzuri ambayo alikuwa anatupa wajumbe kwenye kamati. Kwa hiyo kwa ujumla, Mheshimiwa Naibu Spika, uelewa wangu wa kawaida na maelezo ya kutosha yaliyoletwa na serikali kwenye kamati yamenifanya niamini kwamba sisi tumechelewa kuingia kwenye e-government. Nimesema hivyo kwa sababu lengo la serikali mtandao pamoja na mambo mengine, lakini pia ni kurahisisha utoaji wa huduma, lakini pia kukwepa kwepa mambo ya bureaucracy, ikiwemo pia kusevu gharama ambazo unnecessary kabisa. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, maono yangu ya kawaida na maelezo ya serikali na namna tulivyopitia na kujadili, tulipata wadau waliofanya utafiti wa kutosha juu ya mambo ya e-government, yamenifanya niamini kwamba tumechelewa, tulihitaji kuwa mbali zaidi wakati huu. Mheshimiwa Naibu Spika, nikija sasa kuchangia kawaida kama mbunge, yako mambo ambayo ningeweza kuyashauri na ningeomba serikali wayaangalie. Inawezekana isiwe sehemu ya sheria, wanaweza wasi accommodate kwenye sheria leo, lakini wayaangalie kwa ajili ya mustakabali wa taifa letu. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Waziri wakati anawasilisha hotuba yake asubuhi ameeleza kwenye ukurasa wake wa mwisho, amesema sehemu ya 11 inapendekeza kufanya marekebisho katika sheria mbalimbali yanayotokana na kutungwa kwa sheria ya serikali mtandao, na sheria zenyewe ambazo zimefanyiwa marekebisho, ambazo zinaombewa kufanywa marekebisho ni sheria ya miamala electronic namba 13 ya mwaka 2015 na sheria ya ununuzi wa umma namba 7 ya mwaka 2011. Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa napendekeza hapa sheria nyingine ambayo ilipaswa pia iwe accommodated ni sheria ya uchaguzi, National Election Act, ili tunakokwenda huko tuachane kabisa kuwa na chaguzi ambazo zinatumia makaratasi, lakini pia chaguzi ambazo zinalaumiwa kwamba inawezekana kumefanyika election leakages. Sasa tukiwa na serikali mtandao, usiishie tu kwenye kupeleka taarifa za watendaji wa vijiji, watendaji wa kata kwenda halmashauri na kwenda serikali. Twende mbali, Mheshimiwa Naibu Spika, hata zoezi la upigaji wa kura, especially uchaguzi mkuu, lipigwe kwa kutumia vifaa vya kielektroniki. Na nalisema hili, Mheshimiwa Naibu Spika, with authority. Nchi ya kwanza ambayo hata sisi kamati tumeirifaa kwenye ukurasa wa 6 wa hotuba yetu ni nchi ya Denmark, ambayo inatajwa kuwa ndio imefika mbali kwenye masuala ya e-government kuliko nchi zote duniani. Lakini nenda mafanikio ya Denmark. Mafanikio ya kwanza ya Denmark, ndio nchi ambayo haina rushwa, ndio nchi yenye kiwango kidogo cha rushwa duniani kuliko nchi zote. Lakini la pili, inatajwa kuwa ndio nchi yenye demokrasia na nchi ambayo hakuna ubadhirifu kwenye uchaguzi, kwa sababu hata upigaji kura Denmark wanatumia mfumo wa e-government. Na mimi nimeushuhudia kwa macho yangu. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, ningeomba pamoja na mambo mengine, Hili liwe accommodated ili tunakokwenda uchaguzi unapofika tupige kula, mpiga kula anaenda pale, badala ya kwenda kujaza kwenye makaratasi, mtu anakwenda anagonga kidole, tiki kitiki pale, anaondoka, kula zinahesabiwa ndani ya masaa 2, mshindi anajulikana. Na hii itakuwa imetusaidia sana, na hii government itakuwa ina maana sana, na malalamiko mengi yataondolewa kwamba watu wanashinda kwa kuiba, kwa kufanya forgery. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo lingine la muhimu, serikali iangalie uwezekano wa kuwapatia laptop watendaji wa vijiji na watendaji wa kata ili kurahisisha utendaji kazi wakati wa e-government. Na hili liwe kwa kuanzia ofisi ya TAMISEMI, kwa sababu ofisi ya Rais TAMISEMI ina watendaji wengi kuanzia huko chini kwenye mitaa, kwenye vijiji. Inashindikana, tuwape walau laptop moja moja watendaji wa vijiji na watendaji wa kata ili e-government iwe na maana. Isiwe tena bado tumeingia kwenye e-government bado makaratasi yanatumika. Tuanzie kule chini kwenye vijiji na kwenye kata, itakuwa inaleta tija sana sana. Hoja ya je, tunazo kompyuta za kutosha au smartphone za kutosha kuweza kutumia? Ndugu zangu, e-government haihitajiki, sio lazima uwe na kompyuta uwe na simu kwa mtu wa kawaida za smartphone. Hata ukitumia simu ya tochi, kwa namna ya mafunzo tuliyoyapata sisi na uelewa tuliojengewa, hata simu ya tochi inaweza ikaendesha e-government. Isipokuwa inahitaji uelewa, watu wajengee uelewa, waeleweshwe, papatikane semina za kutosha. Jambo hili linaweza likatusaidia sana. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa Bobali, hasa kwa ushauri wa kupiga kura kielektroniki, lakini naamini pia umejaribu kufuatilia na kusoma changamoto zake mahali ambako wameshatumia hiyo, sijui kama wewe utajikuta huko humu ndani.
Mkuu wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian Maruko cha Mtakatifu Agustino Sauti anapenda kuwatangazia umma kwamba chuo kinaendelea na udahili wa wanafunzi katika ngazi ya shahada kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika masomo yafuatayo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Geography and Biology, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Physics and Biology. Muombaji awe na ufaulu wa angalau D2 kwa kidato cha 6 na kuendelea, au na stashahada kwa kiwango cha ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya science. Namna ya kuomba kujiunga: tembelea tovuti yetu www.maruko.ac.tz au fika chuoni Marian Maruko Bagamoyo. Ada ya udahili ni shilingi 10,000. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0769 832 937 au 0713 751 098 na 0674 098 660. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe ya 13 ya mwezi wa 9 mwaka 2019. Imetolewa na afisa udahili Maruko. Wisdom and knowledge for freedom. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.